Maisha yake na familia yake. Imeombwa na Mkristo mmoja. Anamshukuru Mungu kwa mema mengi anayomjalia katika kazi yake. Anazidi kumwomba ulinzi na baraka kwa Mungu katika kazi yake. Imeombwa na Mkristo mmoja. Anamshukuru Mungu kwa mema anayomjalia na afya njema. Anamwomba Mungu aweze kumsaidia katika masomo yake, apate ufaulu mzuri, na zaidi Mungu aweze kuwabariki wazazi wake katika uponyaji. Pia anamwomba Mungu azidi kuongezea baraka na maisha marefu katika familia yao. Imeombwa na Neema Peter Elias. Anamshukuru Mungu kwa mema anayomjalia na afya njema katika masomo yake. Anawaombea pia afya njema wazazi wake na mdogo wake Delwin afya njema, Mungu azidi kuwapa uponyaji. Imeombwa na Dalton Peter Mrema. Kumshukuru Mungu kwa mtoto wake kupata ajira. Kwa maombezi ya Mtakatifu Josefu, anamwomba Mungu amsimamie, amlinde na kumuongoza katika kazi yake. Imeombwa na mama yake. Wanamshukuru Mungu kwa baraka na neema anazozijalia kwenye familia yao. Wanamwomba Mungu ulinzi wa mwili na roho siku zote za maisha yao. Imeombwa na familia moja. Anamshukuru Mungu kwa kumwepusha na ajali mbaya. Anamwomba Mungu amjalie ulinzi na baraka tele katika maisha yake. Pia anaiombea familia yake baraka, afya na amani itawale katikati yao. Imeombwa na Priska Kilei Jemba. Anamshukuru Mungu kwa kumjalia kupata kazi. Anamuomba Mtakatifu Joseph na Mama Maria wamsimamie, wamlinde, wampe nguvu na kumuongoza ili aweze kufanya kazi yake kwa utii na uadilifu. Imeombwa na Mkristo mmoja. Anamwomba Mungu amsaidie katika masomo yake, amfanye kichwa na sio mkia, na pia amjalie uaminifu katika masomo yake. Imeombwa na Mkristo mmoja. Anamwombea baba yake mpendwa sana afya njema, na Mungu akamlinde na kumsimamia katika kazi yake. Pia anamwombea mama yake mpendwa afya ya roho na mwili siku zote katika biashara zake. Imeombwa na mtoto wao. Anawaombea wadogo zake afya ya roho na mwili, Mwenyezi Mungu akawatangulia katika masomo yao waweze kufanya vizuri. Imeombwa na dada yao. Anamwombea mume wake, Mungu amfikishe salama katika safari yake, na pia anamwomba Mungu amwepushe na mabaya yote na amlinde kimwili na kiroho ili aweze kurudi salama nyumbani. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kwa maombezi ya Mtakatifu Rita, anamwombea binti yake aweze kupata kazi. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kwa maombezi ya Mtakatifu Rita, anamwombea Mungu amsaidie binti yake aweze kupata mchumba mwema. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kwa maombezi ya Mtakatifu Rita, anamwombea Mungu amsaidie kijana wake aweze kubadilika na kuwaheshimu wazazi wake. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kwa maombezi ya Mtakatifu Rita, anaombea biashara yake iweze kukua na Mungu ailinde. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kwa maombezi ya Mtakatifu Ana na Mtakatifu Joakim, anaombea wajukuu wake wakuwe vema, wakishika na kuishi vema imani yao Katoliki. Imeombwa na bibi yao Eugenia. Kwa maombezi ya Mtakatifu Francisco wa Asizi, anaombea amani katika familia yake na dunia nzima. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kuombea watoto wake Segolina na Dickson katika mitihani yao inayoanza Jumatatu. Anamwomba Roho Mtakatifu awaongoze na kuwajalia mwangaza ili waweze kufanya vizuri na kufaulu vyema. Imeombwa na mama yao. Mkristo mmoja anayeombea familia yake na Mama Maria akawe faraja kwa watoto wake pamoja na ndoa yake iwe na amani na furaha. Mkristo mmoja anayeombea ndoa yake iwe na amani, anamwombea mume wake aachane na ulevi, aweze kumrudia Mungu ili ajue wajibu wake katika familia. Pia anaziombea ndoa zote zenye changamoto ziwe imara. Kuwaombea watoto wake, Mungu awasaidie. Kumwombea mtoto wake Mungu amsaidie Teresia Emmanuel na Sheka Gregory Mukiba, imeombwa na familia Mukiba. Kuwaombea marehemu Fidelis Michael, Venasia Minami, Emmanuel Kalisa, Catherine Fidelis na Laurencia Fidelis, imeombwa na familia yao. Kumwombea marehemu Pasiensi Mwenda, imeombwa na Jumuiya ya Mtakatifu Cecilia. Kuwaombea marehemu John Matela Njau, Antonia John Njau, Titus Karisia Njau, Felix Ndeulo Njau, Dominic Kilimo, John Felix Njau, Fidesia Felix Njau, Valence Msafiri, Dora Msafiri, Gertruda Njau, imeombwa na Mkristo mmoja. Kuwaombea marehemu Simon Bernard Mwacha, Mungu amjalie pumziko la milele, imeombwa na Jumuiya ya Mtakatifu Anton wa Padua. Kuwaombea marehemu Veronica Kelly na marehemu wote wa ukoo wa Kavisho na Masao, pia marehemu wote walio na maombezi na wasio na maombezi, imeombwa na familia ya Kelly. Kuwaombea marehemu Baba Matthew Kibushe na Mama Monica Kibushe, Mwenyezi Mungu awape pumziko la milele, imeombwa na Mkristo mmoja. Kuwaombea marehemu ukoo wa Kazungu, Mwenyezi Mungu aweze kuzidi kumpumzisha kwenye raha ya milele, imeombwa na familia yake. Kuombea marehemu David Wilfred Sanga, Mungu amjalie pumziko la milele, imeombwa na familia yake. Kuombea marehemu Michael na Mkundalomi, imeombwa na waliomzika. Kumwombea marehemu Bernard Peter Salikio, imeombwa na Jumuiya ya Mtakatifu Josephine Bakhita. Kuwaombea marehemu Elias Mrema na Silvia Mrema, Mungu akawajalie pumziko la milele, imeombwa na familia ya Mrema na Msangi. Raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani.
Tusimame. Ndugu wapendwa, karibuni kwa adhimisho la misa takatifu. Leo ni sherehe ya mwili na damu takatifu sana ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapofanya sherehe hii, tunatangaza mauti ya Bwana. Tunamtangaza Kristo, tunamwadhimisha Kristo katika mafumbo ya mkate na divai. Anafanyika kuwa mwili na damu ya Kristo. Afanyiki kuwa kitu, anafanyika kuwa nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Niwalike ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Aliwaambia makutano, utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyekuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuwajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe, wala baba zako hawakuijua, apate kujulisha ya kuwa mwanadamu aishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana usioijua baba zako. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati, kitikio: Msifuni Bwana, e Yerusalemu.